Yaani unaelewa mambo haraka sana. Ukiwa na utukufu wa Mungu, Mungu anakupea ile njia ya kuelewa mambo haraka sana. Hujawahi kuona watu wakizozana? Wanagombana, wanagombana, hawana jibu, wanagombana kwa sababu hawana utukufu. They don't understand the situation. Waielewe haraka. Wajue sasa nikifanya hivi, haya mambo yataisha. Ikiwa wanapigania pesa, kila mtu anataka pesa yote. Hiyo 100 ni yangu, na wewe anasema hiyo 100 ni ya, na wamefanya kazi. Badala ya kusema, badala ya kuzozana, kugombana hivi, wacha tuchukue nusu nusu. Ama kwa sababu wewe ndio ulitumia wakati wako mwingi, give me 30%. Hiyo sasa umepewa understanding, umeanza kuelewa nini kinachotakikana kufanyika hapa. Mungu anakupea guidance and what direction. Anakupea njia na anakuguide. Ukipita njia hii utaenda uteremke pale, ukitokea pale utafika mahali unatakikana kufika. Gives you guidance and direction. Hiyo ni utukufu ukiwa nao. Utukufu na kupea kitu kingine kinaitwa nini? Skill. Hiyo utaandika chini uende kufikiria. Skill. Skill ni nini? Maarifa. Anakupea maarifa. Hujawahi kuona ukiona watu wanafanya biashara, business. Unaona mtu anafikiria hivi, unaona ameanza kuuza njugu. Eh? Unaona mtu mkubwa hivi anauza njugu, anatembeza njugu namna gani? Akili yake ime, lakini that is a skill. Ameangalia akaona nikifanya hivi nitatokea pale, niende hivi, nikianza kuuza, you have given a skill. Wengine wanaanza kutengeneza vikapu, wengine wanaanza kutengeneza vyumba vya kuku. Amepewa certain skill kwa sababu ako na utukufu, anafunguka. Mungu anafungua akili zetu sana. Kitu kingine, naenda haraka kwa sababu hatuna wakati. Favor na opportunity. Opportunity anakupea, anakuletea mambo kirahisi. Ikiwa ulikuwa unafanya jambo fulani, anakuwekea watu karibu wa kuungana nao ili ufike kiwango fulani. Ikiwa niko kama ninapaka rangi, ananiletea watu wa kupakiwa rangi rahisi kirahisi. Mungu anakufungulia, unakuja karibu karibu, the opportunity inaonekana around you. Huo ni utukufu wa Mungu na kufanyia hivyo. Anapea utterance, yani speaking communication. Yale unayoyazungumza anakupea njia ya kuzungumza kwa urahisi na watu wanaelewa haraka. Huenda amenipea ama hajanipea. Ikiwa niko na utukufu, anaweza kunipea uweze kuelewa haraka sana. Hujawahi kuona kama, si unaona kama akina Raila anasema tu haya, watu wanamfuata wote. Ikifika ni kama mwalimu fulani akiingia darasani, wanafunzi wanaelewa almost kila kitu. Mwingine akiingia hawashiki kitu. Mungu ukiwa na utukufu wake anakupea njia ya kuzungumza na watu wanaelewa haraka sana. Anakupea strength, nguvu. Tuko na nguvu aina nyingi. Tuko na nguvu za mwili na tuko na nguvu za kustahimili mambo fulani magumu. Unaletewa shida, Lakini unastahimili hayo, unakuwa na nguvu. Watu wamekufa katika maeneo yako, you stay strong, unamwamini na unastahimili hayo. Magonjwa yanakuja, watu wanakutesa, lakini unakuwa na hizo nguvu. Na la mwisho kwa sasa, anakupea roho ya kuamini, faith. Kwa haya yote anakufanya unaamini kwamba kuna Mungu, na ukiamini kwamba kuna Mungu, hiyo roho inakaa kwako, unakuwa na imani kali. Unajua hili ni Mungu ametenda, hili Mungu anamaanisha hivi, hili kwa sababu umemwamini na unajua vile anafanya. Huo ndio utukufu wa Mungu. Kwa sababu Mungu ako juu, juu inamaanisha sio juu pale kwa mawingu, it's overall. Ni kama ukiwa na walisha vifaranga, si uko juu hapa, unaona kila kifaranga hapa, lakini kifaranga hakiwezi ona kifaranga kingine kwa sababu kimezuiliwa. Hiyo size inatoshana, si ndio? Kifaranga hakiwezi jua vifaranga viko vingapi kwenda huko, kwa sababu the size is the same. Lakini ukiwa juu unaangalia kutoka juu, unaona everything, kwa sababu Mungu ako juu, anaona kila jambo letu, anaona baya, anajua yule anakuja kuharibu mambo hapa, kwa sababu amemuona huko, wewe umuoni. Anajua anachokuja kukifanya, either anakutoa hapo anakupeleka njia nyingine huyo apite, ama anawacha tu ifike ndio uone utukufu wake. Kwa hivyo Mungu ako juu, anaona kila jambo. Ndio sababu tunasema the will of God be done. Hiyo tulikuwa tunaongea hapa. Yaani kwa sababu ameona yote, yeye ndiye anafanya arrangement yake. Wacha huyu akuje hivi apite hivi, huyu akuje apitie huko, huyu akuje apitie huko, mambo yangu yawe sambamba. Lakini ukisoma Romans 3, Warumi 3:23, kuna jambo fulani inasema hapo. Unaweza soma
Tuanzie
Romans 3:23.
Warumi 3:23 inasema hivi: watu wote wametenda dhambi na wametindikwa utukufu wa Mungu. Imeishia.
Umeelewa kweli hapo?
Wacha nirudie tena, watu wote wametenda dhambi na wametindikiwa utukufu ama wamepungukiwa utukufu wa Mungu.
Good. Hiyo ndio nilikuwa nataka msikie.
Lakini hapa mwandishi anaandika wametindikiwa.
Kutindikiwa sasa mtaelewa kwa haraka. Inamaanisha, inasema hivi, kwa sababu wote wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Tunaelewa nini kutoka hapa? Ikiwa unatenda dhambi, utukufu unakutoka. Na ukitokwa na utukufu, haya yote tuliyoyasema hapa, understanding, guidance, skills, favor na whatever, yanatoka. Unabaki ukiwa mwili peke yake. Kwa hivyo unaweza patwa na chochote, because kwa sababu Mungu hayuko na wewe. Ametoa kinga, ametoa kila kitu kinachokuongoza, amekuacha kama mwili. Ni kama gari ikikata brakes na iko kwa mteremko, sikivyo karibu, ikianza kuteremka hivi hakuna brake, nini inatendeka? Utasikia nduru huko chini.
Na wewe ukipungukiwa na utukufu wa Mungu, kuna nduru mahali, jambo fulani lazima likutendekee baya. Shetani akipita anakupata kwa urahisi. Mambo mengine raha za dunia zikikupata unaingia kwa urahisi, kwa sababu hauna that wisdom, hauna understanding, you know direction, you have nothing. Sasa unaenda tu unaingia, hiki kisha unaingia, lingine likisha unaingia, kwa sababu umepungukiwa na utukufu. Na utukufu unapungukiwa kwa sababu gani? Tumetenda dhambi. Dhambi ndio inatoa utukufu, na utukufu ukitoka unabaki bila kinga, unabaki bila chochote cha kukuzuilia ili usipatwe na mabaya, na hautaendelea kwa sababu hautapewa that favor. Skills hazitaonekana, unabaki tu hivyo. Kwa hivyo acha nione moja hapo, utukufu wa Mungu. Hatuna dakika na sitaki kuendelea zaidi nisije nikashindwa kusikia. Kwa hivyo tuwe tukimuomba Mungu tuwe na utukufu wake. Na utukufu unaupata vipi? Kwa kumwamini nani? Mungu. Kuwa na imani kwa Mungu kwamba chochote anachokifanya kinasaidia maisha yako na wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukipata utukufu huo utapeana kwa wengine. Ukipata utukufu, ukijua utukufu wa Mungu, peana ule utukufu kwa wengine. Unapeana vipi? Unawasomesha watu wengine juu ya Mungu, unawaonyesha tabia nzuri ili waone kwamba Mungu ako na pamoja na wewe, na the skills that ile unapata skills, guidance and understanding, wanajua kwamba huyu ni mtu wa Mungu, na wao wataanza kufuata, mwisho watapata utukufu wa Mungu. Tusome, tumalizie hapo John 17:22.
17:22.
Sitaki kuendelea zaidi.
John 17:22 nasema hivi: mimi nimewapa utukufu ule ule ulionipa mimi, ili nawe kitu kimoja nawe ili niwe ili nawe kitu kimoja.
Confirm spelling hapo.
Unaenda kweli sawa?
Mm.
Nani, hebu Kiswahili kingine inasema hivi.
Confirm
Inasema hivi: nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo
Stability.
Ulivyo
na umoja.
ule utukufu ulionipa, ule utukufu uliopewa wewe, ambao umekuinua mahali fulani na wapi na wapi,
Kiswahili bora. Kiswahili bora.
Utapeana kwa wengine. Ikiwa mimi ni pastor, nimepewa utukufu fulani, kama hasa bishop amepewa utukufu kuwa pastor na kufanya mambo mengine, naye anafundisha watu wengi, ule utukufu nao amewapa ili wawe kama sisi tuli, ule utukufu wa Mungu uweze kuenea kote. Usije ukapewa, for example, umeinuliwa, umekuwa na pesa, si ndio? Umekuwa na pesa nyingi. Hii pesa unapewa unakaa nayo na maskini wanakufa huko. Unakuwa na skills, biashara unajua, unakaa na hiyo skills bila kupeana wengine, na wewe anza biashara hii, na wewe anza biashara hii, si utakuwa umeinua watu? Ukiwa na jambo fulani Mungu amekuinua nalo, na wewe peana kwa mwingine, ili ule utukufu, yaani mfanane. Ikiwa kuna mtu ameanguka na wewe umesimama, muinue juu, mtembee pamoja. Ndio sababu ule utukufu ambao ulionipea Mungu na mimi nimpeana kwa wengi, ili tuwe sawa. Ndio hivyo, tuwe na umoja. Na nimemalizia hapo. Kuna mengi mengineo tungeongea, lakini na ule utukufu unakuja. Soma James, wacha niusomee James 4:10. Hiyo nawapea ili mjue utukufu unakuja vipi.
Inasema hivi: nyenyekeeni mbele ya Bwana naye atawainueni.
Usiponyenyekea utapata utukufu.
Safari kuwa ndefu, chokora.
Namaliza. Finish. Tuombe. Ngoja. Yeyote atakaye comment na yeyote anaweza ongea juu ya jambo hilo.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongezea kutoka kitabu cha Psalms, niongezee juu ya utukufu. Psalms 8 and verse number 5 yangu inasema, "Yet you have made him a little lower than the heavenly beings and crowned him with glory and honor." Bwana Yesu asifiwe. Nisome kwa Kikisii kidogo sasa watu waelewe.
Kwamokorire koba inse ake asore, aye Omonene. Nyasae, kwamoboirie obonene na amasikani.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuja duniani alikuwa lowered kidogo, yaani Mungu, Yesu ni Mungu. Akiwa Mungu, Mungu mkuu ambaye tunaita our Father, Lord the Father, akamleta duniani, akajinyenyekesha kidogo, yani akamuweka chini kidogo, ndiposa afanane mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vile amemweka chini kidogo, ndiposa amesema amemuvika utukufu na heshima. Bwana Yesu asifiwe. He has given him glory and honor. Bwana Yesu asifiwe. Ndi amemuinua, amemweka chini, amekuja ulimwengu kama mwanadamu. Akija kama mwanadamu, amemuinua. Sasa utukufu wa Mungu umeinuka kwa sababu ya Yesu Kristo. Ndio maana anasema amemshusha kidogo chini. Alipomshusha chini kidogo, sasa amemvika taji ambayo ni taji of glory. Bwana Yesu asifiwe. Na amempa heshima. Kwa hivyo tukiwa katika ulimwengu huu, tutakapoenda kuacha dhambi, In the book of hii mtumishi amesoma about ya kwamba sisi zote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa tukiwa katika ulimwengu tukitenda dhambi tutapungukiwa na utukufu wa Mungu. But then if we need honor and respect and we be ourselves to be lifted up, lazima tuache dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tukitaka kuinuliwa, tukitaka kuvikwa taji, lazima tujinyenyekeshe katika kutenda yanayomfaa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika haya mambo ya utukufu, wacha tukamuinue Mungu aweze kuinuliwa zaidi, na sisi tukiwa chini, kwa sababu tumeshushwa chini, tuweze kuinuliwa na tuweze kuvikwa taji tutakapoenda kutenda yanayopendeza Mungu. May God bless.
Amen. Nasema vizuri sana. Ikiwa ulikuwa unaandika scriptures, ile strength unapewa unaipata katika Joshua 1:9. Joshua 1 verse 9. Power, nguvu bado hizo unapata katika Isaya 40:29 mpaka 31. Ikiwa unapewa nguvu, yaani he gives power to the weak. Hiyo ni Isaya 40:29 hadi 31. Na kuwa humble to be lifted up ni James 4:10. Na kuwa na ujasiri, yaani usiogope, kwa maana mimi ni pamoja na wewe, ni Isaya 41:10. Yote naandika. Kwa hivyo na mwingine kama naweza ongezea ndio tumalize, sababu we are discussing, I'm not preaching, it's a discussion. Kama hakuna mtu, wacha nimalizie hapo na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo tukikuabudu kama Mungu aliye juu mbinguni. Tunakupea utukufu wako ulivyo Mungu uliyetuumba ukatuweka duniani kwa kusudi lako. Uliumba mbingu na nchi. Nasi twakuomba uweze kutulinda, tunyenyekee mbele zako kila wakati. Tukiwa wanyonge utuongeze nguvu, tukiwa wagonjwa Mungu nyoosha mkono wako wa uponyaji tuweze kutoka katika majanga kama hayo. Tukiwa hatuna amani, wewe ni Mungu wa amani. Mungu uweze kuingia katika nafsi zetu, nyumba zetu na maeneo yetu, ulete amani kamili. Tuoshe na damu yake Yesu Kristo, tuwe wasafi. Tunapokuja mbele zako tukufae wewe Mungu. Tunapolemewa na mambo mazito Mungu, wewe uko na nguvu, unatutolea mzigo, tunasikia tumekuwa wepesi mbele yako. Tazama wanao wamekuja hapa na mambo tofauti tofauti, wengine wamekuja kushukuru kwa sababu umewatendea haya na yale. Mungu usikie shukrani zao. Wengine wamekuja hapa wako na matatizo tofauti, sio magonjwa. Mungu tazama, wasikie maombi yao, warehemu. Tazama machozi yao Mungu, sikia kilio chao, nao wasikie wanapotoka hapa watoke wakiwa wazima, na watakushukuru wakiimba haleluya kwako. Sisi ni wanyonge, tunaomba ubariki haya madhabahu. Anayeingia hapa Mungu aingie akitoka toke akiwa mzima, akikutukuza na kufurahi. Yote Mungu, wadogo na wakubwa wanakuhitaji. Wale wanaoumia mwili wanakuhitaji. Wale wanaokuwa kwa njia tofauti kibiashara, mashamba, Kazi zao Mungu, wasikie maombi yao. Wote tumekuja tumekusanyika hapa tukikuomba kwa sauti moja, utusikie na mapenzi yako yatimie, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
And verse 15.